Bana, mambo vipi? Naona kwanza vibe liko juu.
Mambo poa kabisa. Mambo poa kabisa, kabla hujamaliza mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Tukufahamu kwa jina pia tujue nini hasa ambacho mnaenda kukizungumza leo hii. Najua hamjawahi kupoa.
Sawa, mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Na kitu ambacho tunakifanya kwa leo hapa ni maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam panaitwa hivyo, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi na muda si mrefu tunaanza safari yetu kuelekea airport.
Tupate kujua kwanza watu idadi sasa hivi wamefikia wangapi kuelekea katika hiyo safari yenu ya kuelekea Dar es Salaam.
Idadi tunavuka watu 100 mpaka sasa hivi ambao ni wa tawi la Yanga Mwanza mjini pekee. Yaani hilo ni tawi moja ambalo ni tawi kuu la Mwanza mjini, Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo tunafika 100 na matawi mengine pia wao pia wamepanga safari zao. Kwa hiyo tutakuwa wengi na tumaini kutoka katika mkoa wa Mwanza.
Idadi kubwa ya watu, nini hasa kimewasukuma sasa mpaka kufikia idadi kubwa ya watu? Ni mwendelezo wa matokeo mazuri ya Yanga ama kuna kingine ambacho sisi hatukifahamu?
Wanayanga huwa tuna kanuni moja, huwa tuna mapenzi ya kweli na timu yetu. Haijalishi inapitia katika kipindi gani, hata kipindi kile cha bakuli sisi tulikuwa na mapenzi na timu yetu. Sio kama wale wenzetu bado sasa hivi wana viela hela, lakini bado changamoto, wanalia, shida zimejaa, na sijajua kwamba akifikia ile hatua ambayo sisi tulipitia sisi, nadhani timu inaweza kushuka daraja. Lakini sisi mtu yeyote ambaye anashabikia Yanga, ile ni asili, ile ni ya kuzaliwa kabisa, ile ni ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imetoka mbinguni.
Imeshuka kutoka mbinguni.
Kwa hiyo mapenzi yanatoka mbinguni moja kwa moja, sio ya kulazimisha. Kuna kipindi fulani wenzetu hao bana waliokota okota watu, yaani waliokota okota mashabiki tu ili mradi tu baada ya kufanya fanya vizuri kwa takriban miaka miwili hapo wakaokota okota mashabiki, lakini sisi tunaipenda timu yetu katika changamoto, katika raha zote tunaipenda timu yetu na tuna mapenzi ya kweli.
Duru ya kwanza kwao sasa mliwafunga magoli 5. Mnaenda sasa hivi mko nyumbani wananchi. Tuzungumzie hiyo mechi, mtawapiga ngapi ama wenyewe bado hamjaelewa?
Sisi tunaelewa, yani sisi tunaanzia tulipoishia. Unajua maana ya kuanzia tulipoishia? Tunaanzia kwenye 5 kuelekea 6.
Panda juu.
Yaani ukianzia 5 namba ambazo zinaongezeka.
Ni 6 na
Yaani usiseme tu 6, wewe ungesema hata 8, 9, 10, mbona umezunguka hivi?
Oyo.
Tumejiandaa vizuri na kikubwa tuende na matokeo ambayo tulicheza nao mechi ya nyuma. Tunaenda kuanza pale tulipoishia na maandalizi ni zaidi ya kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe, alisema kwamba maandalizi ni zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sijajua kwamba kitatokea nini, lakini nawapa tahadhari tu ndugu zetu wajitahidi sana kwenda na moyo wa ziada, ile roho ya ziada, kwa sababu kitakachotokea kipindi hiki si kama kipindi kile. Nadhani kipindi kile mimi nilikuwepo uwanjani, niliona watu walivyomwaga machozi, wale wanaovaa nguo nyekundu na nyeupe walimwaga machozi hadi huruma muda mwingine, lakini hata kitu wahurumie, kwa sababu wana shombo sana, wanakalia mambo yetu, wanasahau mambo yao. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumejipanga, na kwa uwezo wa Mungu, sisi matawi ya Yanga Mwanza, hasa tawi la Yanga Mwanza mjini, tukisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, huwa hatoki mtu.
Dar es Salaam. Kitu Dar es Salaam. Elisha Yanga. Yes. Ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Nipende kusema na nina usemi katika furaha hii tulionayo, naomba iendelee kuwa hivyo, na ningependa mtu mmoja tuende akawaadhibu kijana mdogo mdogo tu mwenye umri kama wangu hivi akaenjoy, yani anaitwa Okra. Nataka akawaadhibu, nataka awaadhibu.
Ujue kati ya Okra na wao nani
Alafu zile shombo za kumuita mlevi zikate.
ujue kati ya wao
Yule sio mlevi, walishindwa kumlipa, hawana hela mpaka sasa.
mlipa.
Kwenye gari niko na kikapu mle ndani.
Sema goli.
Nataka nichangishe fedha kwa ajili ya kwenda kumlipa yule mzee wa kujikilimu. Mzee wa kujikilimu yule, si anajiita yule wa kudansi dansi yule namba 4, yule anaitwa Inonga yule.
Tajaza huko.
Hajalipwa yule. Nataka tuchangishane huko kwenye gari. Tutakapoanza safari nitaomba uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika unifikishe mpaka kwa msemaji wao nikamkabidhi kiasi cha fedha nilichokiandaa na hiki ambacho kitakachokuwa kimechangwa huku ndani. Bana wasio wanasingizia kwamba ana injury sijui ana nini. Sisi tunataka wote waje wamekamilika.
Babu ziko humu,
Wote wawe wamekamilika. Wasiwe na kisingizio sijui nani ana yuko injury.
Wote wawepo.
Dada, mambo vipi? Kwanza umependeza sana.
Jana wa ovyo.
Yaani poa, nilipopendeza hivi ndio mechi imeisha hivi. Yaani mtani ameisha.
Amejichanganya.
Unauliza mapolisi.
Unauliza tena.
Tukufahamu basi kwa jina lako.
Mie kwa jina naitwa Peti Yanga kutoka
Eti yangu.
Peti.
Mwanza, tawi la Yanga Mwanza mjini. Oh, haya maandalizi mwenyewe unayaona mwenyewe. Ukiona mtu moto moto, ujue mechi imekwisha. Imemaliza.
Mtani alijichanganya.
Oho, atauliza nini kilichomfanya aje uwanjani.
Nyingi.
Nadhani ana kumbukumbu 5G. Sasa zitaingiza mara mbili.
Lakini wenyewe washasema hawezi kurudia tena makosa. Leo waliofanya washafanyia kazi.
Hata kipindi kile walisema watu
Si hivyo hivyo ndio usemi wao wanavyosema. Kila siku hivyo hivyo, amtuwezi amtuwezi. Matokeo yake kama na roho ndogo, kama msemaji wako alivyosema Ahmed Ally, usijichanganye ka. Kama na roho kubwa njoo na pana.
Lakini kwa upande wa Yanga uwe na roho ndogo roho kubwa unaruhusiwa.
Unauliza tena. Waulize Mamelodi.
Hatuna mawazo.
Waulize Mamelodi. Wenyewe waliamua, I say, so hii timu tulikuwa tunaidhania ilivyokuwa.
Wametoka hapo wanasimulia.
Kumbe ni kiboko. Ndio kama hivyo ilivyotokea, lakini sisi tunajua tumeshinda nusu finali ya kwenu. Na hii dabi ni mara mbili.
Oye, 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 oye.
Tunaenda kuua. Hakuna yale mazoea. Leo kashinda huyu kashinda, huyu kashinda leo, kesho atashinda mwingine. No.
mfululizo.
Yaani ni mwendelezo
Tutegemee kuona Aziz Ki katika kile kile kiwango, maana ameahidi pia atafunga kwenye mchezo huo.
zaidi. Yaani zaidi ya hapo mara 10. Aziz Ki ni sawa na watu kama nafikiri timu nzima ya Simba, Makolo wajiandae.
Tusisahau moja, ungependa
Aziz Ki mmoja sawa sawa na
Na Makolo timu nzima ile kuanzia Ahmed Ally msemaji wao.